Arusha ambako halmashauri za mkoa huo zimetakiwa kufanya tathmini ya kutosha kuhusu utoaji wa huduma za maji, ubora wake pamoja na utekelezaji wa miradi na malengo mbalimbali walioyaweka katika mwaka wa fedha 2016 2017 kabla ya kuanza utekelezaji wa malengo yao ya mwaka 2017 2018 ili waweze kutatua changamoto zilizojitokeza zisirudie katika miradi mingine. Katibu tawala wa mkoa wa Arusha Richard Kwitega akizungumza katika kikao cha wadau wa sekta ya maji wa mkoa huo, ambapo amesema zipo changamoto nyingi zilizojitokeza katika malengo mbalimbali ya maji ikiwemo katika awamu ya kwanza ya mpango wa vijiji 10. Hivyo ni vyema halmashauri zikajipanga katika mpango wa awamu ya pili ili uweze kuleta tija kwa wananchi. Mwandishi wetu Sechela Kongola ana undani wa taarifa hiyo.
Wa sekta ya maji mkoa wa Arusha wakiwa wamekutana katika kikao chenye lengo la kujadili changamoto zinazoikabili na kuona namna ya kuzitatua, ikiwa ni pamoja na kupitia bajeti ya mkoa na kuona namna wanavyoweza kuboresha huduma ya maji. Katibu utawala mkoa wa Arusha Richard Kwitega akifungua kikao hicho kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema ni vyema kila halmashauri ikafanya tathmini ya kutosha kuhusu ubora wa huduma ya maji wanayotoa kwa wananchi.
Ni vema kujitathmini na kujipima tulipo sasa katika huduma za maji tunazozitoa kwa wananchi kulingana na malengo ya serikali ya awamu ya tano na hasa katika changamoto za uhifadhi wa vyanzo vya maji.
Pia amesema zipo changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa miradi ya maji katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika awamu ya kwanza ya mpango wa vijiji 10 ambavyo ni vyema ikaboreshwa kabla ya kuanza awamu ya pili.
Lazima tujitathmini tumejipanga vipi katika utekelezaji wa programu ya maendeleo ya sekta ya maji awamu ya pili, hasa katika kuhakikisha udhaifu uliojitokeza katika awamu ya kwanza kwa utekelezaji wa vijiji 10 kwa kila halmashauri haujirudii tena.
Mmoja wa wadau wa sekta ya maji Sailesh Panditi amesema ni vyema halmashauri na mamlaka za maji zikatumia vifaa vinavyotengenezwa au kupatikana katika maeneo yao ili kupunguza gharama za utekelezaji wa miradi.
Miradi mikubwa yote yapo Arusha, lakini cha kushangaza mabomba haya yanaagizwa toka nje ya Arusha, ambaye inawakandamiza wakandarasi kupata gharama za ziada ambacho kiwanda kipo Arusha wanashindwa kununua.
Kwa upande wake mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha kupitia walemavu Amina Mollel amesema bado kuna maeneo ya vijijini ambayo watu wanatumia maji ambayo si salama kwa afya ya binadamu.
Mpaka maeneo yote haya Monduli, lakini hasa kwa Longido, na hasa kuna eneo moja liko hapa katikati ambako kuna maji yenye madini sana ya fluoride, na maji haya yamekuwa ni chanzo cha ulemavu kwa watoto wengi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.